Harakati za Bongo.
Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shukrani zangu za tatu ziende kwa Watanzania wote kwa namna ambavyo tumeonyesha mpira ni jadi yetu na tuna mahaba makubwa kupitia mechi iliyochezwa na ndugu zetu wa Simba pamoja na majirani zetu wa Kongo. Nikiongelea katika hamasa, kwa kweli huu ni ujumbe mkubwa sana tuliotuma si tu kwa viongozi wa serikali lakini pia kwa Afrika nzima ya kwamba Watanzania wanapenda mpira. Na kwa sababu hiyo, hongereni sana wananchi wote waliojumuika na kuhakikisha uwanja wetu wa Taifa umejaa na mchezaji namba 12 ameplay part yake na tumeona matokeo makubwa sana. Sambamba na hilo, niwapongeze ndugu zetu wa Simba kwa mashindano na ushindi walioupata na kupelekea kutupa hamasa ya kwamba kweli Tanzania sasa sio shamba la bibi, tuna uwezo wa kucheza mechi na timu yoyote ile na tukapata matokeo mazuri. Na namna ambavyo wameonyesha ni hakika hata mashabiki wa Simba wanayo furaha kubwa sana. Lakini si Simba tu, hata vilabu vingine kama ni Coastal, kama ni Mbao, kama ni Azam, kama ni Singida, wote watakuwa wamehamasika na kuona sasa Tanzania inaanza kuleta matumaini mapya kwenye michezo. Na kipekee ni mshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza katika uwanja. Na hizi ni shukrani zetu za kipekee kwa sisi tunaopenda mpira, ya kwamba kitendo cha kuwekeza kwenye uwanja mwingine mkubwa, tunatoka kwenye watu 60,000 tunakwenda kwenye watu 105,000, tena ikiwa na nembo ya Mlima Kilimanjaro. Sisi ni fahari kwa wanamichezo na tunaamini ametupa deni la kwamba mpaka ule uwanja uje ukamilike tutakuwa na timu nyingi sana ambazo zimefanya vizuri na hatimaye kuleta mashindano mengi zaidi. Sasa kuna pati kubwa ambayo siku nyingine nitakuja kuongelea umuhimu wa michezo na uchumi unaotokana na michezo. Sababu watu wanaweza kujua tu michezo ni kama burudani, lakini michezo ni uchumi. Uchumi unaanza kwa mtu mmoja mmoja, lakini unaenda kwenye entire society. Kuwepo kwa ndugu zetu tu wa vita hapa Dar es Salaam, manake kuna hoteli zilipata wateja, kuna taxi driver alipata abiria, kuna watu waliuza chakula, kuna mambo mengi. Na wakati mwingine wanakuja kama wachezaji, lakini kuna siku watakuja kama watalii. Kwa hiyo tunahitaji zaidi michezo ili kukuza pia uchumi wa mmoja mmoja, hatimaye na uchumi wa taifa letu. Nikimalizia katika hilo eneo la mchezo wa juzi, ni kwamba hakika tumeona mafanikio makubwa sana. Kufaulu kwa Simba kuingia kwenye robo fainali kumeiongezea nafasi ya taifa letu la Tanzania kuingia katika nchi au kwenye timu 12 ambazo zinaingia kwenye kafu. Yaani manake tumetoka kwenye daraja la lililokuwa halieleweki, sasa hivi tumeingia kwenye daraja la 12. Hiyo ni fahari kubwa sana kwa taifa letu. Si fahari tu kwa wanasimba, bali ni fahari kubwa sana kwa taifa letu. Na nilikuwa najaribu kuangalia kwenye takwimu, tuna zaidi ya miaka 25 hatujawahi kuingia kwenye robo finali. Na sisi ni timu ya Simba imekuwa ni timu ya 8 kati ya timu bora za Afrika. Na wakati huo ukienda kwenye Afrika Mashariki na Kati, maana yake Simba Sports Club imeingia. Lengo lake ni nini? Kwamba hata tukiingia kwenye mashindano haya ya CAF, ni hakika ya kwamba tunaenda kutangaza na inakuwa ni platform ya wachezaji wetu wengi kupata nafasi ya kuonekana kwenye soko la dunia na kutimiza ndoto ya mmoja mmoja, hatimaye taifa kwa ujumla. Maana yake michezo kama hii inapopata platform ya dunia nzima, ni kwamba mchezaji akinunuliwa akaenda kokote kule, yeye na familia yake na taifa lake linanufaika zaidi. Tunatoka sasa kwenye mpira wa mchangani, kwenye vumbi, tunaenda kwenye mpira unaotengeneza pesa, na hili ni jambo la msingi sana.
Harakati za Bongo.